Kama watavunjika mguu, kama watafanyaje, wangekimbia kwenda kuwapiga wale watoto, askari wetu wangewapiga wale watoto, na pia wangewanyima huo ulaji. Kama watoto wanapata 200 300 bado wangewafukuza. Angalia wenzetu, shirikisho lao la mpira linawasimamia, linawaangalia. Lakini pia nimkumbushe rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Bwana Wallace Karia, nani anaitwa nani? Wallace Karia. Wallace Karia nimkumbushe kwamba anatakiwa sasa na yeye aangalie fitina zinazofanyika kwa wenzetu, ajifunze. Lakini ukumbuke Wallace Karia ni mjumbe katika kamati zao zile za FIFA. Kwa hiyo sisi kuna mambo yanayotokea na tunafanyiwa, inatakiwa na wao pia ajifunze. Lile jambo sio la klabu, lingekuwa la klabu shirikisho lingechukia, lakini lile jambo linaonekana ni la kitaifa au la shirikisho la mpira wa miguu kwenye nchi yao, sijui unanielewa? Kwa hiyo kama wao wanaweza kufanya hivyo, sisi nani? Kwa nini tushindwe? Na sisi tuna kila sababu. Wametupeleka uwanjani, hakuna escort, hakuna kutunyenyekea, hakuna kitu chochote. Wao wakija hapa sisi tunawabeba na escort, tunawapeleka. Wao wanatupeleka uwanjani, wanatuzungusha kwenye mageti yote. Geti letu tunaotakiwa kuingia linajulikana, lakini wametupitisha geti la Mbagala, geti la Kawe, geti la Chuo Kikuu, geti sijui la wapi, wanatuzungusha. Mwisho wa siku sisi tuliamua kushuka kwenye basi lao, tukapita tunaimba. Walipotusukuma tukawatukana kwa sababu matusi wao hawajui Kiswahili, tukapatia advantage hiyo hiyo. Matusi sio madogo, na tulitoa matusi mapya na mazuri. Yeah, kuna matusi ambayo hata wewe Mtanzania tukikutukana unaridhika, yani kwamba unaona nimetukanwa tusi ambalo liko very excited, linakushawishi hata wewe.
Okay, Mboto, tukirudi nyumbani, mmerudi japokuwa bila kombe ambalo matarajio ya mashabiki wengi kurudi na ubingwa. Kesho kuna mwaliko wa mama. Unaleta furaha gani kwa upande wenu, namna gani ambavyo mnahisi mchango mkubwa mama ambao anajaribu kuonesha na hamasa kwa timu lakini na uongozi na mashabiki kwa ujumla? Hii ni furaha aina gani?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi ya kuweza kwenda na kutujalia nafasi. Kuna Watanzania wengi, lakini kwa nini sisi? Au sio bwana? Tumekwenda, Mwenyezi Mungu amejalia tumerudi, lakini Mwenyezi Mungu pia huyo huyo kumjalia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mama Samia Suluhu Hassan, pia kumpa mawazo ya kusema hebu wagee hii ndege vijana wako, wafanye vijana wako badala ya kwenda watano waende 260, wafanye hivi. Naamini ni Mungu ndiye aliyemwezesha Mheshimiwa Rais na akafanikiwa kutugea nani ndege. Tumekwenda, ndege linatweta, Waarabu wamekaa wanatazama, wanasema hii ni ndege ya timu, ni ndege ya taifa, ni ndege ya vipi? Hilo la kwanza. Lakini cha pili ni kuhusu kurudi bila ya kombe. Sisi kwanza kuingia fainali tayari ni washindi au tayari ni mabingwa, lakini nje na hapo sisi tulishinda, ila kanuni au sio, na vurugu zao pia zikapelekea sisi kukosa kombe. Lakini kama wasingefanya vurugu, wangeacha mpira ucheze, wale jamaa ilikuwa tunawapiga. Na kama ikitokea siku moja ikawa mafainali kama za wenzetu kwamba wanacheza Manchester City na Manchester United, hawachezi uwanja wa Manchester City wala pale Old Trafford, wanacheza kwenye neutral ground, nina uhakika wale jamaa wanakufa. Na kwa sababu baada ya mpira wale jamaa walifikia hatua wakawa wanatuambia mna timu nzuri kuliko kitu chochote. Tulifurahi na waliomba jezi. Nikirudi kwenye mwaliko wa mama, mimi nimefurahi kualikwa na raia namba moja kwenye nchi yako. Mama Samia ndio raia namba moja. Alafu ndo ninafuata mimi. Mimi nafikiri kama wa sita wa saba kwenye maraia namba, kuna raia namba 1, 2, 3, 4, 5, mimi wa saba wa nane, kitu kama hicho kwenye hao maraia. Nimefurahi pia kuungana na wenzangu kwenda kupata dina, twende tukale na kutupoza machungu yetu kama hiyo ya tulichukia. Lakini kama tulikuwa na furaha basi kutuongezea ile furaha yetu. Mimi nampongeza sana Mama Samia kwa mwaliko huu. Ni jambo zuri, na hapa nilipo naenda kuifanyia lamination hii kadi ya mwaliko. Naenda kuibandika bandika vizuri, nitapiga picha, nitaitoa hata 10. Nikishamaliza hapo nitakuwa naiweka chumba cha watoto wangu, kwa babangu mkubwa, mjomba wangu, familia yangu tuko kama 70 hivi. Kila mtu anatakiwa awe nazo mbili mbili, ajue na yeye anampa nani na yeye atatoa. Hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunaviona.